Naitwa Laurensia Dickson, ni mama wa mtoto huyu Abedinego Mathias. Mtoto ana miaka 3 na miezi kama 6 hivi. Alianza kuugua 2022. Siku moja mtoto nikiwa sipo katika mazingira ya nyumbani, baada ya kufika hapa nyumbani nikakuta mtoto analialia. Wakubwa zake wakaniambia, mama, mtoto analia, amechoma mfupa wa samaki. Ndo nikamshika mtoto kumwangalia, sioni kitu kilichomchoma mdomoni. Mtoto analia tu, ameshindwa hata kula. Asubuhi yake nikamwangalia tena mtoto yuko hivyo tu, hali yani analia tu. Baada ya siku mbili tatu yakatokezea kama madonda. Ndo nikampeleka zahanati Mwangika. Nikapewa dawa, mtoto akaendelea kuwa kama yuko vizuri vizuri hivi, lakini bado udenda unatoka. Baada ya wiki kama 2 hivi zikapita, madonda tena yakatoka. Hali ikawa ndo mbaya zaidi. Nikamrudisha tena zahanati. Nikaambiwa nimpeleke hospitali ya wilaya ya Magu. Nikampeleka hospitali ya wilaya ya Magu. Nikashauriwa nimpeleke Sekou Toure. Nikampeleka Sekou Toure. Sekou Toure nilipofika nikaambiwa nimpeleke Bugando. Bugando nilimpeleka, vipimo wakachukua, nikauliza tatizo la mtoto ni nini? Nikaambiwa mama, jali dawa mtoto atapona. Nimekaa wiki 2, tatizo liko pale pale. Nikauliza tena, jamani, mtoto wangu mbona sioni chochote kinachofanyika hapa? Ndio nikaambiwa kwamba subiria rufaa tukupe umpeleke mtoto Muhimbili, maana kifaa kimoja hapa hakipo cha kumsaidia huyo mtoto wako. Ndio nikasubiri hiyo rufaa nikapewa. Ndio nikarudi nyumbani. Kulingana na mazingira ya nyumbani sasa, nilipofika wakasema kwamba basi tukae tu hivyo, tutafute wadau ambao wataweza kukusaidia. Nimekaa, nimekaa, mtoto saizi ana mwaka na miezi 6 anasumbuliwa na tatizo hili. Kula kwake ni kwa shida shida, unatafuta vyakula ambavyo anavipendelea, kwa mfano samaki, juisi, ndizi. Yaani unakuwa unatafuta tafuta kulingana na mazingira yangu. Nakaa naye hivyo tu kwa kuteseka teseka hivyo. Hivyo nilikuwa naomba wadau kwa hali na mali wapate kunisaidia. Mwanangu ana tatizo hili, ulimi umevimba, pia umetoka nje. Naomba wadau mbalimbali mpate kunisaidia mwanangu nipate kumpeleka hospitali. Mara ya mwisho nilipompeleka Bugando niliambiwa nimpeleke hospitali Muhimbili.
Ndugu wa Tanzania wenzangu na wadau wote na wachungaji na wainjilisti na mapadri, ninaomba mnisaidie ili niweze kupata mali ya kuweza kumtibu mtoto wangu. Kwa hiyo niombe tu msaada wenu, Mungu awajalie ili muweze kunisaidia kwa ajili ya huduma.